Anayeshughulika na masuala ya muungano na mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais, makatibu wakuu ambao tuko hapa siku ya leo kwa pamoja, waheshimiwa wabunge, kipekee viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, katibu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote ambao mmeambatana siku ya leo. Fikra na maono ni jambo ambalo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amelibeba katika kifua chake. Rais wetu anaangalia ustawi wa wananchi na ndio sababu ameendelea kuwa karibu na mataifa mbalimbali na taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zimeendelea kutushika mkono kama taifa kupiga hatua kuhakikisha kwamba anatekeleza ustawi wa wananchi, na haya ndio na huu ndio msingi kama ambavyo umeainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais kabeba maono ambayo ameyashehenesha katika Watanzania. Katika kuyatekeleza maono hayo amejiongeza ili tuweze kuyatekeleza kwa pamoja kama taifa. Peke yetu hatutaweza, ni lazima tushirikiane na wenzetu wa mataifa mbalimbali, tushirikiane na wenzetu wa taasisi mbalimbali za kifedha ili tuweze kupiga hatua kama taifa. Kwa hiyo tunaposimama hapa siku ya leo, shukran na pongezi ziende kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu amelifikiri katika kuliimarisha jiji la Dar es Salaam. Waziri wa Fedha amekwisha zungumza msingi na historia kule tulikotoka na mpaka hapa tulipo sasa. Tunapongeza Wizara ya Fedha kufanikisha ndoto za Rais Dr. Samia. Tumesimama hapa kwa sababu tayari misingi ya ujenzi wa Dar es Salaam imekwisha jengwa na rais wetu. Tunachobakiza sasa ni mahusiano na utekelezaji wa mahusiano. Kwa kutekeleza yale ambayo Wizara ya Fedha imefanikisha kutukutanisha hapa siku ya leo, ambapo tumeshuhudia kusainisha au kuweka mahusiano ya kusaini mikataba ya fedha katika mradi huu wa DMDP2 awamu ya pili. Nichukue fursa hii kupongeza sana Wizara ya Fedha, lakini nichukue fursa hii kupongeza sana Benki ya Dunia kupitia mwakilishi Bwana Nathan Belete. Tunakushukuru sana sana. Lakini naomba niwakumbushe kidogo, kupitia utekelezaji wa DMDP awamu ya kwanza tulifanikiwa kujenga miundombinu yenye ukubwa wa takriban barabara zenye ukubwa wa takriban kilomita 207, na hili limesisitizwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia limesisitizwa na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Bwana Nathan Belete. Katika awamu hii ya kwanza tulifanikiwa kuzifikia halmashauri tatu pekee, na maono ya Mheshimiwa Rais alitamani kuona Dar es Salaam yote inabadilika. Ninyi ni mashahidi, kila Mtanzania hapa ni shahidi. Kabla ya utekelezaji wa awamu ya kwanza kule tulikokuwa na baada ya utekelezaji wa awamu ya kwanza hapa tulipo, tumeboresha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza kupitia halmashauri tatu ambazo ziliguswa na mradi kwa awamu ya kwanza. Na sasa rais wetu akasema anataka kuwafikia Watanzania wote katika halmashauri zote tano za jiji la Dar es Salaam. Aende Kigamboni, aende Ubungo, aende Ilala, aende kila sehemu ambako Watanzania wa Dar es Salaam wanakaa, tukitambua kwamba Dar es Salaam ndio jiji lenye watu wengi kuliko jiji lolote nchini kwetu Tanzania. Huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Katika umuhimu huo, Mheshimiwa Rais akatamani kuona miundombinu inaboreshwa na inajengwa katika halmashauri zote. Na katika awamu hii Rais wetu Dr. Samia akasema anataka kujenga miundombinu ya barabara nzuri za kisasa ambazo Watanzania wa Dar es Salaam watazitumia kupita wakati wote bila kuharibika, kiwango cha lami. Na sasa akaamua tutoke kilomita 207 twende kilomita 250. Huyu ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wetu huu wa DMDP2 unakwenda kuboresha mambo makuu matatu ambayo kila Mtanzania wa Dar es Salaam ni vyema akayatambua.
Jambo la kwanza ni kwenda kujenga miundombinu ya barabara kwa kilomita 250. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam imekuwa ikisumbuliwa sana na taka ngumu. Kila mmoja wetu ni shahidi namna ambavyo tumekuwa tukipata bugdha kubwa kama serikali, lakini Watanzania hawajui wapi pa kukusanya, wapi tupeleke, na hii imekuwa ni kero ya jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Sasa mradi huu wa DMDP2 unakwenda pia kuboresha na kuondosha changamoto ya usimamizi wa taka ngumu kwa jiji la Dar es Salaam. Na katika eneo hilo limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ukusanyaji wa taka ngumu. Kwa hiyo tutakwenda kuweka mazingira ambayo yatatusaidia katika uratibu wa ukusanyaji wa taka ngumu, lakini katika usafirishaji wa taka ngumu, lakini pia katika utunzaji wa taka ngumu. Kwa hiyo mradi huu pia unakwenda kugusa eneo hili muhimu sana la uhifadhi na ujenzi wa madampo ya kisasa kabisa ambayo yatakwenda kuondoa hali ya uchafu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, ni mategemeo yangu mradi huu utakapokamilika, hatutegemei kwa viongozi wote wa jiji hili la Dar es Salaam, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na viongozi wakuu wa wilaya, hatutegemei baada ya kukamilika kwa mradi huu kusikia sehemu yoyote ya jiji hili la Dar es Salaam kuwa lina uchafu, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao ni maono ya rais wetu kutafuta fedha hizi ambazo leo hii tunazitekeleza kwa kusaini makubaliano ili tuweze kuzitumia kuhakikisha kwamba ule ustawi wa Watanzania tumeuendeleza kama ndoto za rais wetu Dr. Samia zinavyokusudia. Hilo ni eneo la pili. Na eneo la tatu, tunakwenda kujenga masoko ya kisasa kabisa 18. Masoko ya 18, lakini tunakwenda kujenga vituo vya mabasi 9 kupitia mradi huu wa DMDP2 na utekelezaji wake utaanza hivi karibuni. Lakini hayo hayataishia hapo. Tutakwenda kujenga mifereji mikubwa ya maji ya mvua, na ikumbukwe kwamba katika maeneo ambako yamekuwa yakiathirika sana na mafuriko ni jiji la Dar es Salaam. Lakini kupitia mradi huu tutakwenda kujenga mifereji mikubwa ili kuweza kusaidia kupunguza hali ya mafuriko katika maeneo yetu ya jiji la Dar es Salaam, ambako tunategemea mifereji hii itakuwa na urefu wa takriban kilomita 90 katika eneo la jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Benki ya Dunia kupitia miradi mbalimbali ambayo wameendelea kutupatia kupitia ushirikiano wao ambao umekuwa ukiimarishwa siku hadi siku na rais wetu Dr. Samia. Tunayo miradi mbalimbali ambayo tumetekeleza na wenzetu wa Benki ya Dunia, mradi wa TSCP, mradi wa ULGSP pamoja na mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Lakini pia tukumbuke kwamba tumeendelea kuwa na miradi mingine ikiwemo na mradi wa TACTIC ambao ni maboresho wa miji takriban 45 katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru na kuwapongeza, lakini kipekee tumpongeze rais wetu kwa kuimarisha mahusiano haya ambayo leo hii kila Mtanzania anajua kwamba dunia huko kote kwengine kuna hali ngumu ya kiuchumi. Tunatambua kuna vita katika maeneo mbalimbali duniani. Hali ya uchumi duniani si nzuri, lakini sisi kama taifa tumeendelea kupiga hatua. Kwa hiyo lazima tumpongeze rais wetu kuimarisha mahusiano ya kimataifa na kuwa kujiweka karibu na taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zimeendelea kuliimarisha taifa letu siku hadi siku. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nichukue fursa hii kukushukuru sana sana. Nikushukuru wewe, nishukuru pia timu ya wizara yako ikiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha kwa kuwa leo tunashuhudia mradi huu ambao utakwenda kugharimu takriban trilioni 1.1. Ni matarajio yangu na ni ahadi yangu kwenu Wizara ya Fedha, ahadi kwako Mheshimiwa Waziri, lakini kipekee ahadi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sisi kama wizara ya kisekta inayokwenda kusimamia utekelezaji wa miradi hii tutakwenda kufanya usimamizi thabiti ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zilizotengwa tulizosaini leo hapa zinakwenda kutumika kwa namna iliyokusudiwa. Hii ni ahadi yangu kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini ahadi yangu Kwa wasimamizi na wasaidizi wangu kwamba tuhakikishe fedha hizi ambazo leo hii tumesaini mikataba hapa, twende mara moja tukatekeleze bila kuchelewa. Na kwa kuwa tumekamilisha kila kitu, sasa kazi hizi zitangazwe mara moja ili twende tukawanufaishe wananchi wa Dar es Salaam. Utekelezaji wa mradi huu uanze mara moja bila kuchelewa. Na ikumbukwe kwamba hizi ni ndoto za rais wetu kwenda kuboresha jiji letu la Dar es Salaam. Na kipekee, kwa kuwa tunaendelea kuboresha jiji la Dar es Salaam, tutapeleka ushawishi huu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kurejesha hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Kwa kuwa tunaendelea kuboresha jiji la Dar es Salaam, kujenga miundombinu na kulifanya kuwa ni jiji la kisasa kabisa, tutakwenda kufanya ushawishi kwa Mheshimiwa Rais ili turejeshe hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Nadhani hii lugha imeeleweka vizuri. Mwenyekiti wa chama umenielewa vizuri, waheshimiwa wabunge mmenielewa vizuri, na viongozi wote mmenielewa vizuri. Baada ya kusema maneno haya, ninawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.